Aje wasee, ni Alberto hapa Maisha States mazee. Leo ni Christmas Eve, sauti imerudi poa kidogo.
It's your boy Amin yeah. It's a no pro studio.
Takuduma final day shopping before tomorrow, nafunga in 2 hours na kubuy tu mandimu ndimu na vitu kaa hizo, supply supply juu kesho itakapofungwa.
Maisha States sisi tunapenda.
Ndina hii homa bana, ndio hii homa isinisumbue sana. At least virus imeanza kuisha kidogo, nasikia sauti yangu imekampoa kidogo na sore throat kidogo na kokoko kidogo pia, lakini hopefully itaenda by leo ama kesho. So hii ni Christmas Eve shopping, naona last day before Christmas ianze sasa kesho. Najua nyinyi mnalala saa hii, mnaamkia Christmas. Sasa basi tuende basi. Ni kwa freeway kawaida. Nimeanza hii video na ngoma ngoma kidogo, mkusikia hiyo part juu ni copyright nilisahau. Katika hii gari ya supercharger bana. Gari yo teketeke ni aje. Sauti imerudi sasa hii poa kidogo at least. Na homa homa lakini si mbaya sana ka the last 2-3 weeks hivi. Nashukuru mazee, Vincent amenibuyia coffee. Thanks Vincent for the coffee. Shukuru sana. Link iko description below. Kama kunibuyia coffee to chat chat, unaweza do hivyo. Kama uwezi pia ni sawa, hakuna noma. Pamoja bado. Alafu nini ingine? Hata sijui kama nimejiintroduce. Wasanii for the first time, jina langu ni Albo, channel ni Maisha States. Join the family, subscribe if you haven't already. Like video, kama una swali, kama una maswali yoyote, comment down below. Alafu pia share hii video, unaona? Inasaidia sana. Waswali recommend kidu video kama na kudu I'm running my errands ni make video kama saa hii naona naenda kubuy vitu kwa duka. You wanna see stuff like that? Sasa I'll do that. Mi hii ni 70% subscriber driven channel. Naona sababu ni Maisha States. Nakupatia awareness ya how life in America is, inakumotivate, inakuinspire, inakutransform. Unaona? Ndiyo sasa. Inspire, motivate, transform. Nimesahau hiyo ingine ya tatu, kama tatu. Unaona? Na homa kidogo lakini naishaisha. Tunaingia place inaitwa Aldi. Kina nini unajua Aldi? Aldi ni company ya Germany by the way. Billion dollar company ya Germany. Iko hapa States hapa hivi inakuwa na very cheap, affordable groceries. Kitu kaa fruits, mandimu, vitu kaa hizo ni cheap kidogo, ni affordable. So ninaishia Aldi sahi, alafu niingie Walmart, alafu labda niingie place moja ya suti. 3-4 places. Kuna get dark in a few minutes. So nimesema acha nianze hii video kama mahali itafika ifike. Unaona? Si mbali sana hii place, ni karibu sana. But tutakuendelea back to back tuone kama mahali tutafika. Nataka kuingia na kamera kwa store, sijai do hivyo before. Tuone vile inakaa. Sijai fikiria hivyo before lakini leo nataka kuingia. Naona liwe liwalo Christmas Eve. Mwaga niko a little bit na feel kama niko off kidogo. Hata sijui kama nilifungua microphone haki ya nani, nimesahau kuweka microphone lakini niko ndani. Hii section itakuwa na microphone. Poleni wasee. Poleni sana bana. Nimesahau microphone. Ama nianzie saa hii. Kama sound quality ita increase, nitakuwa imeanza saa hii saa hii. Acha tu iende hivyo, acha iende free flow. Yuko ndai though, ndai kwa very noisy. Ama vipi wase? Kwa ndai ni kwa poa kidogo. So naingia hapa hivi Aldi haraka haraka. Ni buy buy ma vitu kadhaa, mandimu ndimu, mavitu kaa hizo, alafu niingie Walmart, alafu niende KNG, alafu nirudi home. Itakuwa giza but na try kurecord anyway. Tuone kile unaweza ona. I don't know what you can see in the dark. Kama itaingiana nacheza copyright music. Tudu nini kwani? Hakuna njia nyingine. Muone playlist yangu ya Christmas ni gani hapa? Ama vipi wase? Poa poa. Nimekuwa tu home but then na try kulala sana, na try ku hydrate na ku get some rest. Hivyo tumekuwa kidu. At least nisaidie kidogo homa iishe. Ni back in schedule. Ingekuwa poa ningekuwa nawamekia video even more, lakini mazee niko nimelemewa kiasi. Unaona? Kiasi kiasi nimelemewa. Wasee si wengi sana na traffic ina flow flow. Hii inamaanisha hakuna traffic. Sababu kawaida kama traffic hai flow, hiyo iko very tight. Hapa ina flow tu hapa pole pole bila shida. Niki overspeed tu hapa kama kawaida. Hii gari bana. Supercharger. Unaona, hiyo ni first world problems. This car is so fast na complain. Gari poa ni gari poa lakini na like hii gari by the way. Hii ni dream yangu, unaona? Hii ni dream yangu, ni manifest hii dream, I made it become true, unaona? The first time nione gari ilikuwa 2019. So this is a 2019, exactly what I saw, exactly what I fall in love with. Ndio hii hapa hivi, hii gari. Ile love ya gari, si ile love ya binadamu. Unaona sasa? So mu identify gari alafu na pinpoint, alafu nasema na buy. Hata kama ni used, slightly used in a good condition, low mileage. Nilibuy hiyo sasa hivyo hivyo, unaona? It's my kind.
Of thing kabisa. No compromise. Exactly what I wanted is exactly what I got. Unaona sasa? Ndio naambia hivyo pia nyinyi iko possible. Nimesikia video moja imekuwa kali sana mpaka nimecheka tu yani sana. Unaona? Asema tu hadi asema vile Trump akanaongea tu ati Mexican does not send their best into the US, which is true. Anybody who leaves their country to come to a different country, to a foreign country, that means your country is not offering you the best. So you're looking for greener pastures, opportunities. Unaona? Ndio mimi, ndio naambia hivyo by the way, mimi ni mse very average. Niko primary niko na getting A's. Sawa, ile kubali kana A. Lakini in life, yani kwa life yangu sina talent, sina ile talent yoyote yani. All the knowledge that I get ni kusoma book. Hakuna siri, mi si nini, mi si genius or anything specific. I'm just some guy. No. Niko high school I was very average student. Si, no. Average student kabisa. There's nothing special about me. Niko najua basketball because I practiced kushoot nini 3-point shots. That's it. Sikuwagi, I don't have any extraordinary abilities. I'm very ordinary. Everything I get ni kitu nime work towards it. Nime work hard kuipata. Unaona? Hakuna siri. That's why I say if I can do it, anybody can do it. I guarantee you. The average albo. Average. So, hata kusema ati unataka kuja Kenya, it doesn't matter msee. Utakuja. Kuja hapa States utakuja. Unaona? Umeona mpaka Ruth Kim yuko Seattle, nashangaa vile suba ya vitu hapa ni how much. Nimeona vitu zake karibu mbili saa zote. Madhake anaishi huko na yeye anaishi Germany. Eh? Nekewe nafaa wahame kwa madhe madhe. Hapo hivyo kwanza ni Kikuyu land. Unajua Seattle, Boston, Atlanta ndio Kikuyu wamejaa. Unaona? Hamia huko, kuja hapo utakuwa millionaire Ruth. Naambia Ruth, kama mjui Ruth, yuko aitwa Ruth Kim, yuko Germany. Unaona? Namwambia yeye. Yeye na familia yake. Alisema anakam kutembea States kuona madhake. Aldi's ndio ile by the way, naenda kwa Aldi's sasa hii tu hapa hivi. Unaona? Niko na very high spirits. Nimekuwa nikirest sana by the way. I'm very well rested in a way. Lakini nakohoa bado kiasi kiasi. So Aldi ndio hii hapa hivi. Very average people ni all do you just gotta be average, alafu ndio kuna ile taki, ile kuna ile you're thirsty, unaona? You hunger and thirst for righteousness ama for wealth, unaona? That's what you gotta do. Just hunger and thirst for what you want. You'll get it. Mimi nimeget hii concept yote kwa Bible. I guarantee you. Everything I know is from the Bible. Ni vile tu I don't want to offend anybody who ana watch channel for some other purposes. I feel kama I'm being opinionated. I don't have to be opinionated. Christianity does not ask you to be opinionated. It asks you to share the love of God. That's it. People need to decide. If you really love God, you need to love God because you love God, not because you're forced to do it. Nataka kuwashow Aldi vizuri, nataka kudrive hivyo ndio niwashow vizuri kabisa Aldi iko wapi. Naona ndio hii hapa hivi. Paka mali naweza iona hiyo sign. Ndio hiyo Aldi, nazunguka zunguka kwa store tu hapa hivi. Aldi. Naona ndio hiyo Aldi. Labda nichukue thumbnail. Ni bring camera leo hata sijui. Acha nizunguke tena. Naona. Na kwa mkorofi hapa hivi. Tafuta place ya kupark. Juu kila saa musa kuchukua thumbnail. Na do video na masema mazee, I wish ningechukua thumbnail. What was I thinking? Oh, ndio hii hapa hivi ni parking, hata sikuwa najua. Park hapa hivi. Unaiona? Adjust. Toka hapa itakuwa giza already. Wanafunga in what time? In half an hour. So sina time mob sana. Ndio Aldi basi. Naona. Zemendai, nimesahau kuweka microphone lakini msijali sana mazee. Ilikuwa tu haraka haraka hii kutoka kwa hao. So itoka hapa itakuwa giza. Naona hata sijui kama nimewasha microphone. Hata nichukue kamera. Kamera iko wapi? Ndio hii hapa hivi. Nichape thumbnail ama vipi? Msahau kila siku kuchukua thumbnail every day. Bye na hii burungo bana. Tundisahau. Ina show baadaye, niko na hii kamera baadaye. Acha ni chape kanini ka on ka thumbnail ka Aldi. Juu kila saa mwaga na sahau hii kitu kila saa. NTSC, okay, whatever, whatever. Malizana na history yako bana wewe. Kamera. Hope na memory ndani, sasa musahau.
Na come all the way, alafu nafika hapa napata sina memory. Sasa mazee, sasa anza kamera bana. Vipi bana kamera? Oh, nafaa kutoa nini? Off, on. Na gari imezimika. Iko on. Okay, sawa. Sioni kitu yoyote. Nikifanya hivi, alafu nifanye photo, S and Q, photo, copy ishara, ishara ndio hiyo. Nda click na hapo. Mbona sasa mama hapa mbele yangu? Hivyo. Oh. Ndapiga hata napatia view moja kali ya Aldi. Sasa hiyo ni kali, hebu tuone. Hiyo imeficha Aldi. Tafuta ingine. Sawa, hiyo imeingiana. Haya, tuende wase. Mpaka hapa naingia Walmart. Mbona iko lose kitu? Stari mingi hapa hivi. Sawa, tuanze na kamera number 1. Sawa, tuende wase. Hii ni poa hivi. Nipatie ka clue hivi.
I mean, yeah. It's not studio. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Amka ngware na ufanye biz. Sani kamali na roll na riz. Piga puff tatu na grind kwa streets. Na kula ndazi ni just one piece. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Yo. Ngori. I mean, yeah. It's not studio. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Amka ngware na ufanye biz. Sani kamali na roll na riz. Piga puff tatu na grind kwa streets. Na kula ndazi ni just one piece. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Yo. Ngori. Nikidai bonga mingi nika caption, nikidai kuwa stingy nika ration, nikitamani watu wengi nika nation, nikijipata na kadenge ni attention, na bado kuna vitu mingi sita mention. Sauti idai hasara. Ngori. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti idai hasara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti idai hasara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti idai hasara. Kubonga ni biashara. Panda nganya juu inaenda speed. Enda kwa church juu na feel sin. Pendeza mbogi ndio uweze fitin. Hanya mudenge ndio uweze mukis. Kubonga ni biashara. Sauti itaki hasara. Ngori. Nikidai kwenda church niko temple, nikidai kula dem niko rental, nikijipata na mbogi ni sentimental, nikidai pandanganya ni rotejo. Wah! Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Sauti taki hasara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Rudi kwa nyumba, rest your feet. Jua ni kiatu ileta meal. Cheka ulibakisha nyongi. Kaa itoshi tafuta pedi. Kubonga ni biashara. Sauti dai hasara. Ngori. Nikidai fuga dem niko household, nikitaka lisha dem niko hustle, nikitaka ruka ball niko trouble, nikipatikana njege niko bango, nikipatikana nyege niko dango. Ngori. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti dai hasara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti dai hasara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti dai hasara. Kubonga ni biashara. Wa? Ngori. Nikidai fuga dem niko household, nikitaka lisha dem niko hustle, nikitaka ruka ball niko trouble, nikipatikana njege niko bango, nikipatikana nyege niko dango. Ngori. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti dai hasara. Kubonga ni biashara.
Wasee, nimerudi, nimerudi, nimerudi.
Kubonga ni biashara. Sauti dai hasara.
Unaonaje hiyo?
Kubonga ni biashara.
Ha?
Kubonga ni biashara.
Nimerudi, nimerudi, nimerudi.
Sauti dai hasara. Kubonga ni biashara. Wa?
Tuende basi.
Yaje wasee, nishamaliza na Aldi hapa hivi, Alberto Maisha States. Video ingine inaendelea bado hii video toka Aldi ndio hii hapa mbele yangu hapa hivi. Sasa inaishia Walmart. Sasa wase, tuende basi. Toka Aldi hapa hivi, sijui kama nimemake video poa. Sijaingia naye, ni kwa haraka haraka, wanafunga tu 15 minutes. So tuingie Walmart sasa ama vipi wase? Sawa, nda back up kidogo hapa hivi. Nipige kashoti hapa kidogo. Hebu tuone. Naweza chomoka na hapa katikati. Acha tuone. Naweza chomoka hapa katikati hapa. Tuingie hapa katikati. Hii ngoma sitaki ingie kwa copyright. Kuna ngoma moja kwa background hapa kiasi. Huyu ni one of the favorite R&B singer mu like, aitwa Ella Mai. Ella Mai ndio ngoma yake ina play background. Tuna chana yeye baadaye. Huyu dem hupenda story yake sana. Ella Mai ni wa UK. Naona alianza kuimba Instagram kwa bathroom. Msee akamuona akamuita California akamwambia ni aje. Sikia hiyo story, sikia hiyo story by the way. Sikia tu hiyo story Ella Mai. Alianza kuimba tu wimbo za watu kwa bathroom akijirecord Instagram. Ni kwa Instagram siku hiyo, haikuwa TikTok bado. Msee akamuona Instagram akamwambia, "Okay, ni aje, what's the situation? Come kwa studio." Kana kwa studio, kampatia mangoma akaimba. Artist sahi, multimillionaire. Just like that. Lazima ujitume bana, lazima ujitume. Akuwa anaimba tu ngoma za watu na hiyo sauti yake poa hiyo. Sahi superstar. Si mnoma sana, si A-list, labda ni B-list ama C-list, but mimi kwangu ni A-list. Mu like hiyo story yake sana. Sijai kosa kusikiliza story yake mpaka leo. Kuna rain kiasi. Walmart iko mbali sana hapa hivi. Hapa tuko Maple Grove Parkway. Baadaye huku si turn right na red light. Mseme na run light, unaona? It's possible, so do hivyo. Walmart iko mbali sana, navuka 94, in 94 hapa hivi, navuka 94. Hii si neighborhood yangu but neighborhood iko closest. Sikuwa napenda kuja hapa kitambo lakini siku hizi nimezoea juu ni dunini sasa, what do you do? Siwezi enda Hopkins kila siku ama vipi wasee? Na kuna rain kiasi. To wiper. Chris, kuna rain bana. Hii ni very strange. Inafaa kuwa snow everywhere. Lakini ndio hivyo bana. Weather imechange kiasi. Gari inazimika tena. Lakini ndio hivyo. Ella Mai mazee, huyu Ella Mai sijui kama mnamjua. Eh? Hii ngoma inaitwa This Is. Tuna kama za play 2 seconds, 10 seconds. Sasa kati hapo. Ella Mai, naona. Moga na playlist, nikiplay kiingia kwa gari playlist ina play tu. So randomly, I want to be like randomly. Sikuna ma playlist ina kwa phone yangu. Hiyo play kwa phone. Apple Music ina play tu continuously. So nikiingia hivi inani surprise. Mchukua zile ngoma na ka playlist zile ngoma zangu na like, alafu inaacha tu play nikiingia kwa gari. Kiingia hivi simu connect hivi Bluetooth naanza kuplay. Hii ndio playlist yangu bana. So tunaingia Walmart sasa, Walmart. Iko mbali sana. Hii tu ni shopping mall yote hii area. Kuna rain, ningefurahia drone lakini kuna rain saa hii. Christmas Eve. Giza inaingia, kuna rain. Utaona tu vile kutaenda. Sasa tu wiper. Tupate hiyo clean shot ama vipi? Bado nina homa lakini si mbaya sana, imeimprove kidogo. Nikaa inaisha, inaanza, inaisha, inaanza. Najua ni hii weather yani mupenda kama ni cold ni cold. Hii warm December kuna too many allergies floating around. So vile mwaga pia niko na ma allergies na nilemea ni aje. Naona. Hiyo niki inhale sensitivity yangu iko very high. Walmart ndio hii basi. Pia hao wanafunga in a few minutes. Saa ngapi saa hii? Saa hii ni kama 3. Wanafunga by what time? 6. So ni kama niko na an hour 15 minutes hivi alafu nifunge. That's about it. Beamer 5 series. Ni ile mpya ama? Muta kununua Beamer after Audi nanunua Beamer. Sijui kwa nini. Hivyo tu. Before nirudi kwa Tesla. Gari napenda muka tu hivyo nikipenda penda gari nakaa tu naye. Ndio hiyo Walmart sasa. Ama muoni poa. Niwapigie pia nini gwaride ya heshima. Sijui kama hata kama mnaiona. Ndio hiyo sign pale Walmart. Wasi wanatupa karibu na store karibu sana. Kuna spot pande ile ingine.
Hakuna spot hapa hivi. Taingia tu lakini msijali wase. Taratibu taratibu taratibu. Inafaa kwa sasa tuna freeze maboringo, si rain. But I mean rain ni poa, ni vitu allergy zangu zina I like this, I prefer this. Mu prefer environment iko forgiving. Haiku freeze maboringo sana. At least kuna ni kidogo. Sasa kwa ma last minute, unajua sema vava ma last minute sahi. Twende bana, twende. Nashukia hapa bana Tesla, vipi bana? Wa labda acha tuamue. California, oh, huyu ni msee out of state. Hapa za kwa rental, walikam naye kutoka California. Sometimes rental hizo za different registration. Juu msana kam toka state ingine na kam na drop gari na chukua ingine, so hata it doesn't matter what they are doing. Tumtani hivyo, labda na get ka spot kakupaka hapa hivi. Nisema naingia na kamera nikasahau kabisa. Niko na rush kiasi by the way. Niko na speed speed kiasi. Oh. Napata spot hapa kweli, tujaribu. Oh, huyu msee anatoka. Huyu ni handicap though. Ah. Siwezi back up. Hey, kuko disorganized ni aje hapa leo. Any available spot inaingia tu. Ndapata moja tu, mimi sina noma. Hakuna haraka hapa. Tapata ka spot tu hapa. Labda mbali na store. Juu ya mvua sitaki kwenda mbali sana, lakini mimi sijali. Bwana ni get kile nimekam kuget. Na buy ya mother dawa. Mother kwa kasurgery kadogo by the way, kasurgery kadogo kwa mkono ilikuwa fanywa surgery kidogo. Anisha ndio hii spot hapa hivi bana. Oh. Ndio siwezi enda mbali sana, napata ka spot tu hapa hivi. Sasa tuone kama niko poa. Oh. Ngena reverse ndio nione. Ah, hiyo iko perfect. Sasa si hata niingia Walmart haraka haraka, sijui kama niingia na kamera mazee na itakuwa hustle. Ama nijaribu. Tuone. Kuna GoPro moja hapa hivi. Itakuwa hustle. Kaina do job, acha tuone kaita do job. Ikataa.
Haha, Maisha States manze.
Next time. Iko tight ni aje. Hebu tuone. Kama itaingiana sawa, ikataa. Alafu nianze kucharge. Acha niingie hapa hivi na buy vitu kadhaa, napigia pia madhe. Na buy vitu kadhaa alafu tutaonana baadaye. Ama vipi wasee? Sawa, in a few minutes basi. Wazi wazi. Later. Peace.